Mnavyowaona washirika wengi mlivyopo, labda uache wokovu uende utafute uganga, ufanikiwe kwa njia ya uganga na uende jehanamu uchome moto. Lakini Mungu ninayemjua anayebariki watu kwa bidii yenu, I'm telling you, acha kushangilia vitu wasiovijua. I'm telling you, hakuna kutoboa hapa. Kwa kutumia kanuni ya Mungu ninayemjua mimi, hakuna hata mmoja. Ila acha wokovu, rudi duniani, katafute dawa. Waganga wanafanikisha watu ili uwe tayari kulipa katika moto wa milele jehanamu. Lakini kufanikiwa na Mungu wetu, Mungu wetu kwa ulivyo, sahau. Wakristo ndo wakubembelezwa kusali. Mkristo ndo anakwazika, wazee wa kanisa wanifate. Mkristo ndo wakutumiwa message kwenye magrupu. Hakuna grupu la WhatsApp la dini ile la watu kuwahi kanisani. Sisi tuna magrupu ya kuambia watu kuwa alert waje kanisani. Wale watu walinishangaza, wanaabudu mali waliopewa na Mungu wao, aliwapaje sitaki kujua. Wanaabudu pale. Muda wao wa ibada ukifika, hata kama mko wateja 1000, wanafunga. Kama jengo lao la ibada liko mbali, anafunga, anaabudia mle ndani. Mkristo afanye hivyo. Alafu anashangaa wako nao jirani, anashangaa wateja wanaenda kwa yule jamaa. Hamwezi lingana. Awe ana Mungu wake mbaya, Mungu wake sio Mungu wetu, atabarikiwa kwa Mungu wake na hukumu yake. Mimi ninayozungumzia hapa sio Mungu fulani, ninachozungumzia ni kufanya vizuri kwa Mungu wako. Ni wewe tu ambaye leo tukikuombea ukapata mtaji, ibada uji. Hata hapo upo kwa sababu una shida. Hautalingana nao. Ni wao wakipewa masharti wao watu mnaojua wanayafuata. Wao fuati. Niseme nilijifunza sana, nikasema okay, sawa, huyu Mungu anayemwabudu mimi simkubali, na sio Mungu aliye mwokozi, na njia yao sio ukweli na uzima kwa mjibu wa imani yangu. Lakini kwa bidii nikajua wamenipita. Kitu gani mnakosea? Mungu anaomba hapa kitu. Worship God. Tengeneza ibada katika lile eneo. Tengeneza ibada. Umepewa eneo unataka kujenga, mwekee Mungu eneo la kuabudu. Leo Kristo hata wakijenga nyumba hawana chumba cha ibada. Siku hizi nyumba watu wanakumbuka kuweka hata sehemu ya gym ndani ya nyumba. Hakuna nyumba ya ibada. Nenda kwa wale wengine uone. Kuna sehemu kuna mkeka wake. Hawezi kwenda kokote na mtawafikia. Na kuna watu wanawadanganya duniani. Wanawatajia kina Jeff, wanatajia kina Bill Gates. Wale ni kwa sababu mali zao zimehesabiwa, wamekubali. Ila matajiri wakubwa ni wale wengine, sio wakina Jeff. Wanamwabudu Mungu wao. Yupi? I don't want to know. Wanabarikiwa katika Mungu wao. Watahukumiwa sijui. Mungu atawafanyia sijui. Mimi ninachokisema kwa Mungu wao, bidii yao. Kila kitu kwao ni ibada. Kila eneo wanalopewa na Mungu ni ibada. Hawajengi manyumba yao ibada kwa kuchangishwa na mtu. Hutafanikiwa chochote. You are wasting time. Mpaka ugeuze eneo lako kuwa ibada. Eneo lako ni la Mungu. Gari yako ni ya Mungu. Pawe na ibada. Leo ni nadra kukuta sasa hivi gari zetu zinapiga mziki wa Mungu. Hakuna. Ni mziki wa wale watu. Mungu hana ibada pale. Hana. Kawafuatilie wanaponunua eneo la kujenga kampuni, amini kiwanda. Fuatilia kabla hawajajenga kiwanda. Fuatilia wanaenda kwa wakubwa wao, kuna kitu wanafanyaga pale. Mkristo hawezi kuja akamchukua pasta, hata kalipa gharama, anasema pasta atachukua gharama nyingi. Akasema nimpeleke katika eneo fulani ifanyike ibada. Hakuna. Kristo ni ngumu kupeleka mtu ofisini. Na hata akimwita pasta hamuiti kwa heshima, ni kwa kejeli tu. Pasta, pita hapa basi unibarikie ofisi yangu. Mimi siwezi kuja. Yaani haonyeshi uthamani wa ile ibada, ni kitu cha kawaida. Pita basi, kama siku moja jisikie pita basi. Lakini wale watu wanaenda kabisa kwenye majengo yao, wana request. Anatoka mtu mkubwa mwenye cheo, wana request na wanaandaa kila kitu kwa mujibu wa kanuni zao na mlolongo wao. Unapoingia eneo, unaweka madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana sio kujenga, hii sio madhabahu, ni kuweka ibada mahali pale. Hiyo pawepo na muda wa kuabudu, pawepo na muda wa kusoma Biblia. Ofisi nyingi sasa hivi za Wakristo hakuna Biblia, hakuna ibada pale. Anajua akiweka Biblia watu wakiona fulani watakwazika, watashona. Ndio kwanza umefeli. Unajua ukiweka Biblia kuna watu wengine wanamsikia, lazima utumie hekima, lazima utumie hekima, utumie hekima. Ukiweka Biblia hapa kuna watu wakiona wao hawaamini imani. Nenda wale wale ambao unasema watakwazika, nenda kwao uone kama utakuta vitu vyao. Na wakuogopi Yesu, ununue usinunue. Wana msimamo. So kwa sababu hatujampa Mungu vitu vyetu, ona Musa reason anaitoa, tutaondoka na mali zetu na vitu vyetu kwa ajili ya utumishi. Wewe unataka mali ili kuonyesha watu unazo. No wonder unatuficha mali na unamficha na Mungu asijue, wakati yeye ndio uliyomuomba. Na nikiwaleta watu hawa wataona nimebarikiwa sana, kwa hiyo watataka sadaka sana. Acha na sitakuja. Nimeshatoa ruhusa mfano kanisani hapa. Nina viongozi wangu wa makanisa ya mitaa. Ukiwa na jambo muhimu, tutupe taarifa, waje wazindue. Wengi hawafanyi hivyo kwa sababu wanaogopa watajua mali zangu. Lakini anaamini maombi yao yatafanikisha. Mifugo yenu imeshikwa na nguvu za giza, hakuna ibada. There is no ibada. Maana yake nini? Kumweka Mungu pale. Mungu atangulizwe pale. Ibada ni pamoja, unapofungua ofisi yako, sali kwanza. Problem, unafungua ofisi saa 4 kwa kukurupuka, umelala. Wale wengine ndio unawajua, wengine marafiki zako, ni mashoga zako.
Mnapiga story, lakini inapofika Mungu wao they are serious. Wewe ndio uko lazy lazy. Mnapiga story shoga, mnachochea vitu vya ajabu vichafu vichafu, lakini nenda kwa habari ya Mungu wao wachunguze. Utajikuta ni wewe uliye mzembe na usiomjua Mungu wao. Muda wakiingia wanaabudu. Kama ni dini fulani nyingine, iwe ni waabudu fulani, watachoma mishumaa. Huwezi kuingia. Huwezi kuingia ndani. Kristo anafika moja kwa moja. Anasema kwa Yesu, anachukua mafuta anaweka tu anaanza. Acha kumtania Mungu, acha, sio anko yako yule. Yaani Mungu hana nafasi kwenye duka lako zima, afu unataka wateja kwa Mungu. Wapi? Sasa ndio maana unarogwa. Kwa hiyo vitu vyetu havina Mungu, havijamkabidhi. Musa anamwambia Mungu, mifugo yetu ni ya Bwana, hata kwato. Shetani haruhusiwi kugusa hata kwato. Wewe kuku wako wote wamekufa kwa sababu sio ya Bwana. Haitungewatoa kwa Bwana. Kutoa kwa Bwana sio kuwaleta wote kwenye sadaka. Kutoa kwa Bwana maana yake ni kufanya kitu chochote pale ambacho Mungu anasimama pale. Unashindwa kuzungumza kwamba huyu kuku 1 2 3 4 5 6 7 8. Unashindwa kuweka ibada. Kuweka ibada ni rahisi. Ni kushindwa kuangalia una kuku 150. Kuchukua kuku 10 tu kuhesabu 1 2 3 4 5. Unawaambia hawa kuku kila atakayetaga ni la Bwana. Unashindwa kufanya hivi. Yaani katika vitu vyako Mungu hana pati. Unafanya unavyojisikia. Ni mambo mfano simple tu. Huna Biblia kwenye ofisi. Huna Biblia kwenye gari. Huna hata flash au CD ya kuimbia nyimbo za Mungu. Alafu unataka usipate ajali. There is no God in that car. No God. God has no place, has no room in that car. Mtu mmoja alikuwa anasafiri, akawa na tray la mayai. It's a true story. Alikuwa na tray la mayai. Alipokuwa na ile tray la mayai na akawa na Biblia mle ndani. Baadaye akapata mtu wa lift, kumpa lift, akaingia mle ndani. Yule mtu alipoingia, yule mtu akamwambia, hebu toa Biblia hapa hivyo. Alikuwa ameweka Biblia kwenye seat. Akamwambia, hebu toa Biblia yako hii. Yule akamwambia haina shida. Akachukua ile tray la mayai akaweka kwenye boot. Akapanga vizuri mle ndani. Mayai asivunjike. Akachukua na Biblia ili simbugudhi yule mgeni. Naye akaweka kwenye buti. Waliposafiri wakapata ajali. Yule aliyetaka lift akafa. Huyu mwingine akavunjika akufa. Surprise ni yakuta hakuna yai lililovunjika na Biblia iko pale. Hata yai hata moja. Mungu akamwambia, ulinikataa nisikae na nyie, ukanipeleka kwenye mayai, nimeyalinda mayai. Imagine mayai, gari na samasoti, mtu anakufa. Huyu anavunjika, mayai yako hai. Ni ujumbe. This is God talking to him. Umeninyima thamani. Je, yule mtu asingeweza kubeba? Wewe usingeweza kubeba hapa mbele, kuweka kwenye dashboard, ukae kwenye buti. Yaani kaa nyuma. Neno buti maana yake nyuma, kuliweka neno nyuma. Wewe unatangulia bila neno. Wewe unapotangulia kwenye kazi zako, neno liko wapi? Hakuna mstari unao decree. Hauna mstari wa kusimama nao kwa siku. Leo nasimama na Mathayo fulani. Leo nasimama na Mika. Natamka juu ya kazi zangu. No, ni kuingia pale na malalamiko na simu nyingi kwa wachungaji, mbona sioni mafanikio? Mbona amenitabiria hapatikani? Hata kutusumbua. You don't worship God. Na shetani naye anajua. Kwa sababu duka lako haliji hapa. Shetani naye anajua huwezi kuleta duka kanisani. Shetani anajua huwezi kuleta ng'ombe wote kanisani. Wewe ndo unakuja kanisani. Kwa hiyo anatuogopa sisi. Analiogopa neno la Mungu. Anakuachia wewe, anakaa kule ambapo anajua kule neno hamna. Maandiko yanasema pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipo na maji. Maji yanayozungumzwa hapa, Biblia inasema mimi ndiyo maji ya uzima. So pepo anatafuta mahali pasipo na maji, afa anakaa. Wewe kwa sababu umekuja hapa, umepokea maji ya uzima, neno umejilisha wewe mwenyewe, vitu vyako umeviacha havina maji. Pepo anasema I will be there. Ofisi nyingi kuna watu wana imani ya vitu fulani vya kuabudu, wengine wanavihesabu hivi, wengine wanavivaa hivi, wengine wanavitamka hivi. Hawa ni aibu, ila nyie vifaa vyenu vya worship mnavificha. Wale watu ambao wanawasema kila siku usibebe mafuta yako hayo, wana vitu vyao wanavyovaa na wataki waseme wao, na wao wanawasikiliza jinsi usivyo na akili. Wakati wao kuna kitu wanakihesabu hapa na mnaona wanafanya hivi. Wao ukivaa wristband wanakuambia unavaa kitu gani, na unawakubalia, unaonaficha, na unaona kabisa wanahesabu. Wanamuogopa Mungu wao. Hakuna Mungu kwanza. Mtu anaingia, yani unaingia dukani, anayekusubiri nje ya duka ni mteja. Kwa hiyo unaingia dukani na mteja. What nonsense! Umeshasalimu, umeshaka salamu. Malaika mwenyewe alipomfuata Mariamu hakumvamia, alimwambia salam uliyejaa neema. Malaika mwenyewe anaanza na introduction. Wewe unaingia na kuanza kazi, hata hujasalimiana na Mungu. Una mabasi hapo, unafikiri utashindana na wale? Ndio maana mabasi wengi ya Wakristo hayafanyi kazi, kwa sababu hawamweki Mungu. Kawaangalia wale watu mabasi yao, muda wao wa kufunga, angalia wanavyoabudu pale, ratiba yao hawaondoki, kuna ratiba ya Mungu wao, ya Mungu wao. Wewe unaogopa to introduce your God. Wewe ndio walikuwa wanakuambia tumia busara. Wale hawana busara nadhani. Yaani ndio kuna kitu kama ingia ni usomi, wanasema use wisdom. Usiwakwaze. Mbona wale hawaogopi kutukwaza? Sio wisdom. Umekwenda.